Haraka. Namba 2 inasema, hii naipenda, hii naipenda. Toa, toa bila kuangalia mazingira yanayokuzunguka awali yako. Mengine tutajulia baadaye, lakini naweka msingi hapa. Nafundisha kweli kuu, kweli au mambo ya kuzingatia tunapokuja kwenye kutoa, au kweli za kibiblia kuhusu utoaji. Fanya maandalizi. Namba 2 tunaongea toa bila kujali mazingira yako, toa bila kujali hali yako, toa asubuhi, toa mchana, toa Januari, toa Disemba, toa ibada ya kwanza, toa ya pili, toa ya tatu, toa misheni, toa. Mhubiri sura ya 11. Mhubiri sura ya 11 mstari wake wa 4 na wa 6, hebu tuweke hapa. Hizo ni kweli za kibiblia, mambo ya kuzingatia ili uone baraka, uone maana ya kutoa kwako. Kitabu kile cha Mhubiri umefika. Angalia haya maandiko ya ajabu sana. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Mwenye kuangalia mazingira hatapanda. Leo Jumatano labda 500 sadaka yake. Jumatano tu. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Inasemaje Biblia? Naye anayatazama mawingu hatavuna. Toa bila kuangalia mazingira. Mstari wa 6, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikaavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Maliza 6. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, kama zitafaa zote sawa. Ni maandiko ya Yesu wetu wapendwa. Hizo ni kweli za kibiblia kuhusu utoaji wenye matokeo. Panda, usiangalie upepo. Panda, huyu unamjua, toa. Haumjui, toa. Imradi Roho amekuongoza. Panda, ni umisheni, weka. Kujenga kanisa, weka, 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 toa. Haleluya, haleluya, haleluya. Toa. Tagusa hapo baadaye kwenye vizuizi, lakini ujue tu, toa. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali yako, toa. Naomba niende, ziko kweli kama 17. Naomba niguse chache, tuguse kitu kimoja kingine cha leo. Namba 3. Namba 3, tuko sawa sawa eh? Tuko sawa sawa, teule wa Baba. Haya ni mambo ya kuzingatia. Wengine wanaweza kuita kweli za kibiblia kuhusu utoaji wenye matokeo. Sawa. Namba 3, wewe utaniambia mimi naanza kutiririka sasa. Nimeshapoteza namba. Sawa eh? Kutoa ndio njia maalum ya kuonesha kwa vitendo upendo wetu kwa Mungu aliye hai. Na hapa Yesu alinipa andiko sijawahi kulihubiri tangu nazaliwa. Nataka nilisome hapa kitabu cha Luka. Kutoa ndio njia maalum ya kuonesha. Kwa hiyo kwa ufupi ningesema njia au hiyo kweli ya 3 au ya 4, ningesema onesha upendo wako dhahiri kwa kutoa. Usitudanganye. Jamani, nampenda, tuko pamoja. Nampenda Yesu mie, nampenda Yesu nyie mimi, nyie nampenda Mungu mimi nyie. Ukishamaliza hayo maneno nakwambia leta bahasha yake ya fungu la 10. Leta register, leta tuone anakotoaga. Jamani, mimi nampenda Yesu, niko tayari kwa lolote, kwa chochote. Mwambie asante kwa ngonjera, lete madaftari. Kutoa ndio njia pekee ya kuonesha kimaalum, kiupekee upendo wako kwa Yesu. Wewe nisomee Luka, umenisaidia? Nisomee Luka 19 mstari wake wa 8. Yako mengi hapo sikusomei, yako mengi, nataka niguse hilo tu. Luka 19 mstari wa 8. Uone haya mambo anaongea yule jamaa, tajiri mfupi, aliyewadhulumu watu, aliyewatesa watu, lakini akaiba sana, alafu akakutana na Yesu juu ya mkuyu. Mwanaume anamwambia shuka, wokovu nauona ndani yako, twende sasa kwako. Biblia inasemaje? Zakayo, wakati Yesu ameingia ndani yake sasa. Yesu amekaa. Haijaimbwa pambio. We tunaleta mpaka kwaya Kinondoni Revival wanaleta hapa. No parking kang kang kang. Haya Victory nayo wadidididi. CS ile Sayuni, baba kasema inaitwa Sayuni moto. Haya lete praise ya kufa mchawi. Praise inaimba hapa ya kufa mchawi. Tunakutengenezea mazingira. Neno linakuja.
Tunaomba mtoe. Unajikaza we. Mkurugenzi mkuu wa mbingu na dunia. Ona jamaa, mkurugenzi mkuu kitambi manager. Yesu alivyoingia, hakuna pambio, hakuna kwaya, hakuna tenzi. Mwanamume kakaa tu. Anambia tulieni Petro, tulieni muone mapenzi. Watu wanaojua kunipenda, mnajiongelesha tu hapa, niko tayari kufa. Petro, acha ujanja. Tulieni muone mapendo. Wametulia tu. Unasikia mwanamume anaanza kujiongelesha. Zakayo akasimama akamwambia Bwana Yesu, subiri nikupe raha. Sema mwanangu. Anasema tazama Bwana, nusu ya mali yangu yote nawekeza kwenye ufalme wako. Soma Biblia. Yesu hajafundisha hata kutoa hapo. Hajafundisha. Kuna aina kuu 8 za sadaka. Hamna Petro wala Yakobo aliongea habari ya sadaka. Petro ameingia, Yesu kaingia katulia tu. Anambia subirini muone kupenda. Natoa nusu ya mali yangu na wapa maskini. Afu sikiliza jamaa anatubu kweli kweli. Ana ikiwa kama nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia fourfold. Mara 4 nampa. Bora niwe kapuku, nimekupata Yesu, potelea mbali. Ona mapendo haya. Ndio njia peke yake ya kuonesha upendo kwa Mungu aliye hai. Mungu alishaonesha, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akatoa. Hakuna namna unaweza ukaonesha upendo wetu kwa Baba isipokuwa kutoa. Jamani, Bwana asifiwe. Hapo mnapafahamu sana, hiyo ni kweli kuu sana ya milele ya siku nyingi. Kwa hiyo hakuna namna ya kuonesha upendo wetu kwa Mungu aliye hai nje na kutoa. Na sote si mnakumbuka hapa? Wewe mzee Kavishe nimekuona hapa na mama yangu huyo hapa, MC wetu. Wewe si unakumbuka miaka ile wakati ndo kwanza unaenda kumposa, unakumbuka wewe? Si unakumbuka wewe? Unakumbuka ulivyokuwa unamuonesha manjonjo, hata kama ulikuwa pangu pakavu, lakini unakumbuka ulivyokuwa unajikaza. Dada Benadeta, mimi nakwambia moyo wote nitakupa. Acha maneno, leta na vitu. Mtoto wa mjini yule, wewe unafikiri alikubali maneno tu? Ndio mzee Kavishe, unakupenda kweli Bena wangu. Hamna, fanya mambo. Kuonesha upendo wa kweli, anasema niko tayari. Inafika kwa wazee, inaenda na ukoo wake, wanapeleka posa, anatoa, hakuna namna. Na nyinyi ilitokea bahati nzuri mkakutana huko kabla ya Yesu, mlete hapa. Baba awabarikie ndoa zenu kwa jina la Yesu, na ukalipe mahari ya mtoto wa watu katika jina la Yesu. Tumfanye hapa baraka ya ndoa. Na mimi nimewatangazia pale kanisani, nikamwambia yuko ilikuwaje huko sijui sana ilikotokea huko nyuma. Mmejikuta mko kwa Yesu, hamjabariki, njooni hapa. Hamuhitaji sana sijui mbwembwe. Njooni hapa tutangaze hapa kila kitu, tuzingatie vitu vya msingi, tangazo siku 21. Hamuhitaji kula ubwabwa, mlishaga kula sana. Iwe ni ofisini, iwe kwenye madhabahu naofungisha. Na wabariki na ondokeni kwa amani ya Yesu. Hakuna kupenda. Hakuna kupenda bila kutoa. Ngoja nirudie hii sentence, naipenda. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini hauwezi ukapenda bila kutoa. Nairudia hata mara 500,000. Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini hauwezi ukapenda kweli alafu usitoe. Wewe lagai au tapeli. Nampenda Mungu, tutaona unavyotoa. Kama unampenda dada wa watu huyo mama yetu sasa, tutaona unavyotoa kwake, unavyowekeza. Tutaona. Tutaona tu. Nakupenda mke wangu, nakwambia kweli wallahi, nakwambia moyo unadunda huku na huku. Basi baba, kuna wigi la 150,000. Hapana, hapana, hiyo nabomoa, nashindwa kwa jina la Yesu. Hujampenda wewe, unaongea tu. Mama wamefurahi hapo. Kitenge tu cha double double K, sinajua ndio majira yake. Mwenyekiti amekaa wapi? Mwenyekiti amekaa wapi wa double double K? Makamu wake katibu mko wapi? Ndio majira yake. Asante mama yangu baba. Ndio majira haya. Baba umesikia double double K kitenge kile. Kitenge shilingi ngapi? Shilingi ngapi kitenge? Alafu 28. Simngemaliza kona tu 30 au? Au ndio 2000 ya promotion, sawa, nisiingilie mambo ya watu. Alafu 28. Umesikia hiyo baba? We pambana, tengeneza kibubu.
Unaweza ukatoa bila kupenda, haijawahi kutokea. Na ukomando wote wa babangu, mimi hapa natamba hapa, si huyu baba mkwe, huyu baba, huyu babu, na ukomando wote wa mzee baba mwenyewe pale. Tumesikia tukifika kwa mama yetu, mama Askofu Ishmendi, mzee anatulia, msichana wangu huyo. Na alilipa juzi mama na keki hizo, hujaona? Fanya mchezo kuwekeza. Hamna kuzeeka, kupenda kanuni yake, kutoa. Nisikae hapa, kuna nini hapa? Kama kuna rafu hivi hapa, mbona kuna shida hapa? Hamna kupenda bila kutoa. Acha maneno yale ya watu wanaongea sana. Kweli ya ngapi tunaingia kuhusu utoaji? Nataka niguse niache. Kuna mahala nataka tukae. Kweli ya ngapi? Tunaingia ya 5, sio? Tunaingia ya 4. Mko makini. Haya. Ya 4. Nataka niishie sehemu fulani hivi wala tusipate shida. Ya 4, hakuna asiye na kitu cha kutoa. Kila mtu ana kitu cha kutoa. Hey, hapa ni mwenyewe nilitubu dhambi hapa. Hizi ni kweli za kibiblia kuhusu kutoa. Hakuna asiye na kitu cha kutoa. Napokuja kwenye kutoa kwa Bwana aliye hai. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 29. Lazima nikupe kweli za Biblia, nikupe na maandiko. Hakuna. Leo tumejaa mama sina, baba sina, mjomba sina, dada sina. Yeye hana Januari mpaka Disemba. Tu ni mafuta ya gari hana. Sadaka ya upendo hana. Sadaka yani hana. Kaokote basi hana. Biblia inasema hakuna. Hii ni kweli ya kibiblia. Hakuna asiye na kitu cha kutoa. Aha, naomba tusome wote, hii andiko linanichanganyaga. Soma hapo. Kila mwenye kitu, soma vizuri. Kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele. Soma hapa. Lakini asiye na kitu. Ona hapa ngoma inanoga. Soma Biblia. Asiye na kitu alafu hata alichonacho katoa wapi? Hakuna asiye na kitu. When it comes to giving, hakuna excuse. Hata asiye na kitu alichonacho. Wewe unamnyungulia wapi? Mbona hana? Hakuna asiye na kitu. Ukifika hapa ni kosa la jinai, muda wa ibada, tena ibada ya kutoa, alafu unaangalia ulivyojifaa, ulivyoweka vizuri. Mimi nimejipapasa sina 10,000 natoa. Wewe mimi nani alikwambia kutoa? Kutoa ni pesa peke yake. Naangalia saa hii, inaweza hata kwa wazee wakichukua hii, hamna hata 10,000 kama vipi mnada. Unaenda kwa jina la Yesu. Yaani watu wote wamesimama, wewe umekaa unatuombea nini? Tuletee uchulo hapa. Unakuja unaweka sadaka, unatoa katika jina la Yesu. Umekaa. Hakuna asiye na kitu. Kuanzia kwenye utosi, haujaja na hela kweli. Yesu kakuleta, umekuja na moyo, moyo wako baki nao mwenyewe. Sawa eh? Nimetoa moyo wangu, si bado unao mbona? Tuletee kwenye sahani, unakamata tena. Mwingine umekuja hauna tai, una tai, unakuja unakamata. One, kwani bora kuchekwa na wengine, lakini hapana. Hii afu mzee Ndashao alipiga kama hii Jumapili, anaweza kanua, anaweza wazee watatafuta hekima, anaweza wakampigia bei, awe nazo mbili katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, sadaka yangu. Unaondoka, unaona. Hamna asiye na kitu cha kutoa, hajawahi kutokea mwanaume yoyote, mwanamke yeyote ana kitu cha kutoa. Unaangalia kuna nini hapa, unasema subiri niende msalani. Hapa hawa hamna shida, unatoa, hamna shida. Kweli vina siku nyingi, lakini hivyo hata 7,000 zikosekani kama ni mnada. Pote ya mbali unachukua viatu, unachukua viatu. Hakuna asiye na kitu cha kutoa, unaweka, toa viatu. Mzee anasema alishaiona, naweka viatu pale. Alafu wazee kwa hekima zao, una simu mbili hauna cha kutoa, unamtania Roho Mtakatifu wewe. Toa laini yako, unaambia potelea mbali, itauzwa, itatumiwa hapo kwa walinzi, potelea mbali. Mimi siwezi nikatulia. Unapeleka, unaweka simu, potelea mbali, au unatoa kitochi. Biblia inasema hakuna asiye na kitu cha kutoa. Oh, watajiri unao mwenyewe, haraka unazo, funguo unayo, fungua jioni ya leo. Kataa ukawaida, kataa.
Unyonge, kataa uduni, kataa. Hakuna asiye na kitu.
Hakuna asiye na kitu. Nenda msalani, toa shati, njoo na vest, kaa nyuma kule au kaa nje. Mwambie nipelekee shati langu kwenye sadaka. Umuone Yesu. Unajua Biblia ikisema hivi, mnijaribu kwa njia hii, muone kama nitawaacha salama. Hapo ndio utajua Yesu. Unatoka hivi mtu amekushika. Anaambia mbona una shati mtumishi wa Mungu? Twenzetu batiki. Hujawahi kuingia batiki, anakuweka kwenye gari. Utaendaje nyumbani? Shati lako kubwa la thamani kubwa ni 7300, 3400. Anaambia twende batiki. Chagua hata manne na suruali tano, chagua na suti moja angalau. Mimi nahitaji shati. Nijaribu kwa njia hii. Kila unalogusa ambaye hii 83,000, 50,000, weka manne. Mama 80,000, weka manne. Nimemuona Mungu mwenzenu. Nimemuona Yesu.
Huwezi kuniambia kitu mbali na zile zama za ujinga. Sasa hivi najua maana ya kutoa. Bora kulale njaa, bora wasiende shule. Na unapomjaribu Bwana unaishangaa mbingu inavyopigana. Oh, Baba anavyofanya mambo yake. Hatujamuona Yesu, hatujaona matokeo, kwa sababu tumekaa kwamba sina kitu.
Kanisa linaanza kujengwa mpaka linaisha, hauna kitu. Unazika kizazi chako kwa mikono yako mwenyewe. Unasema Mungu nazama ndondocha kuanzia. Unajua nitaongea huko Mungu atanipa neema. Hivi unajua hiyo maana ya kutoa? Unasema Mungu nipe ndondocha, nipe watu, hamna harusi kwangu, atazalia nyumbani. Unajua unachokifanya unapomgomea Mungu kutoa? Mungu anajua wewe unacho cha kutoa. Njoo na mayai, unafuga kuku, njoo nayo. Tei nzima acha kwenye madhabahu. Watapokea wazee. Huyu mzee mnyenyekevu, mzee wa imani anatembea na Yesu mpaka leo. Atachukua, atawaambia wanangu, hii ni sadaka, tunzeni, tunambariki. Nani atanunua hii tray? Inaweza kauzwa kwa hela nyingi kuliko ulivyotoa. Na watu hawajui. Kuna watu unaweza ukaleta tray hapa, mzee katokee hekima na wachungaji, tunataka nani anainua hii tray? Imetoka madhabahuni. Hata kama ni ya kisasa, ukila lazima mbingu icheze na wewe. Jamaa anainua hiyo 50,000, utashangaa kwa siku ndio umetoa sadaka kubwa kuliko wengine. 50,000, 10 10 5, sio fungu la 10, 10 10 5 unaweka. Oh my God.
Hakuna asiye na kitu cha kutoa. Mbingu haitaelewa mpaka Yesu anarudi. Hakuna asiye na kitu.
Nimeona watumishi kwa washirika wanajilizaliza sana tu. Hamna, yani mambo mabaya. Mambo mabaya, utakufa na mabaya. Huko kijijini mwanangu, hujui wewe umetoka mjini, nani katoka mjini? Baraka ziko kijijini na mjini. Ni Yesu anasema nitakubariki mjini, ukikaa mjini mjini, ukikaa kijijini unaweza ukakaa kijijini uko kama Ulaya. Ni Biblia, sio mimi. Tumemzuia Yesu kwenye boksi sana. Tumemfungia Yesu kwenye pakacha. Yesu yuko juu ya vyote. Alikuwa askofu ananihubiria hapo maandiko machache. Yuko juu ya utukufu na Yesu. Hauna kitu. Hauna kitu. Harusi ngapi? Umewahi kujibu hivyo ukiletewa kadi ya harusi? Wanakupa, angalia unavyojikaza. Nilisema jana ni vizuri wekeza kwa watu, Mungu awabariki. Kuna watu wamewekeza, wameongea na ndugu zao, Mungu awabariki sana. Lakini hao ukiwekeza kwa Mungu, nasema shilingi ngapi mchango? Kuna siku moja Mungu anirehemu sana. Mtu mmoja pale napambana na project ya vyoo, vyoo vijaisha. Sasa nikawa namwambia mtu mmoja, namshirikisha baraka. Nikamwambia samahani, nikumbuke kwenye ufalme baba. Aliongea neno, of course hela zake, lakini nilimind sana. Ni michango mingi sana kipindi hiki. Nimejilipua. Yesu ananzuia basi, anatosha. Ananzuia Yesu. Tunasema nimetoa kwenye send off milioni 1.5. Wewe nakuweka pending. Sijakuomba unilipie ada ya watoto wangu. Nimekwambia tunajenga choo ambacho watu wote wa Yesu watakuwa wanakuja humo kuingia. Sijakuomba hela ya kula nyumbani kwangu. Nimekwambia weka kitu hapo. Anaambia umechelewa, nitakufikiria baadaye. Ile send off ya maana sana. Milioni 1.5 kule, kwa hiyo natapambana niimalize. Mimi nimemuomba. Si unanielewa eh? Kuna mtu hana cha kutoa. Wewe mwenyewe unajua unavyopambanaga. Jamani, mtoe kwenye send off za watu, mtoe. Mtoe, wekezeni na nyie mna watoto, wekezeni.
Lakini msisahau kwa Mungu ali hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiye na kitu cha kutoa, hajawahi kuzaliwa na hatatokea. Nampenda mama wangu mmoja yuko kule Mbeya. Nampenda mama wangu sana. Mbona hata Sara, mbona hata mama yetu hana? Mlete, mlete mwanao. Rafiki yangu sasa hivi ni mwanangu. Yuko pale, mchungaji wangu msaidizi anasoma CBC chuo chetu janani pale, anamalizia masomo yake ya shahada ya Biblia. Sasa yule mwanangu anaitwa Samuel, acha niweke vizuri. Mama yake aliwahi kumtoa sadaka kanisani. Sio kama ana yule wa Biblia, wewe sasa alitolewa kwa utukutu. Akaenda naye mchungaji, sadaka yangu kwa leo. Hiya. Akamwambia baki hapa, ole wako uamke. Wewe ni wa Mungu. Dogo alichomoka baadaye. Umeshindwa cha kutoa, sikwambii umlete mwanao. Haleluya. Haleluya. Hivi viatu sijatoa sadaka. Ilikuwa ni mfano. Haleluya. Nimeenda kuvaa tu. Mimi hivi kitu kidogo hivi. Kwani mimi nanuaga yote nimeujiza tu. Si koti kwa hiyo mimi kutoa. Mimi mwenyewe naishi kwa nguvu za Mola. Mimi kutoa naogopa. Mimi natoa we. Mimi natoa, mimi nakwambia. We natoa tu kama Ibrahimu. Mimi naishi kwa nguvu za Mola. Huku na huku sijui mara watoto wameenda shule. Huku na huku mchungaji, size ya koti size ngapi? Size ngapi? Hada nani mimi mwenyewe sijui, naambia wewe tafuta kinachonifitifiti, kwani hujui umbo langu? Sawa basi, unapenda rangi gani? Naishi kwa nguvu za Yesu. Kudiscuss eti ni umekapenda, kama umekapenda njoo, ila lazima na Mungu aseme na mimi pia. Nachukua. Kuna wakati na clear. Naambia Yesu, hapa sina hela ya kutosha hapa, wala sina hela. Ila naweza nikabariki watumishi wako. Nawaita vijana wahubiri wa injilisi, naambia twendeni kwenye kabati. Haya, hizo hapo suti zangu tatu. Tuklie mzigo hapo. Kila mtu achague inayomtosha. Wanachagua, wanaondoka. Naambia Yesu, nimebaki na damu yako, cha kutumaini sina. Fanya mambo.
Hakuna eti hauna cha kutoa.
Haya. Niame kweli hii. Naomba niingie. Tunaingia kweli namba ngapi?
Haya ni mambo ya kuzingatia unapotoa. Kweli za msingi za kibiblia kuhusu utoaji.
Namba 4. Tunaingia 5. 5 Sawa, naomba niishie sehemu fulani niingie cha leo. Nisome kitu cha leo sasa. Namba 5. Namba 5 nachagua, ziko nyingi. Nachagua tu hapo moja angalau, sawa Nachagua moja hapo. Sawa, nichague hii, huenda tukaweka break kwa leo. Tukaweka hapa break. Kutoa. Hapa ni mpa muhimu hapa.
Tumia kutoa au kutoa ni fursa ya kukupeleka katika kiwango kingine cha maisha yako. Mimi nimeandika tumia kutoa kama fursa ya kukupeleka kwenye kiwango kingine cha maisha yako.
Kutoa ni fursa. Hey, wanatoa jamani, wanatoa. Wanajenga mwaka huu wanatoa. Tumia hiyo kama fursa. Ubadilishe historia ya ukoo, badilisha historia kazini, badilisha historia kwenye biashara, badilisha historia kwenye ndoa. Kutoa ni fursa pekee Roho Mtakatifu anaachilia kwa kanisa.